Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana bondia wa ngumi za kulipwa kutoka Namibia Julius Indongo amefichua kilichotokea katika pambano lake la kwanza dhidi ya Hassan Mwakinyo mara baada ya kutua nchini Tanzania kwa ajili ya pambano lake la marejeano dhidi ya Hassan Mwakinyo, pambano ambalo litapigwa siku ya tarehe 29 Septemba mwaka huu 2023, nazungumzia siku ya Ijumaa kwenye ukumbi wa Bongo Plaza Dar es Salaam. Indongo ameweza kutoa kauli hiyo muda mchache tu tangu ashuke katika viwanja vya ndege vya kimataifa pale Julius Nyerere kabla ya kuelekea leo kwenye kupima uzito pale Leaders Club Dar es Salaam. Kwenye kauli yake Julius Indongo yeye amesema kwamba amefurahishwa sana kuona anapata nafasi kwa mara nyingine tena kuja kucheza katika taifa la Tanzania, lakini amefurahishwa zaidi kuona anakuja kucheza na Hassan Mwakinyo. Anaamini ya kwamba ndio nafasi yake ya kuweza kulipa kisasi kwa sababu kwenye pambano la kwanza alipoteza. Kwa hiyo anaamini kwamba kwenye pambano hili atafanya vizuri. Alipoulizwa kuhusiana na namna ambavyo anaweza akapata matokeo ulingoni, raundi ya ngapi anaweza akafanya vizuri, amesema kwamba kwenye raundi anaamini kwamba hazitafika 10, ila anaamini kwenye mchezo huu atapata matokeo ya knockout. Huyu hapa Julius Indongo akizungumza kwa lugha ya Kimombo, lakini pia uweze kumsikiliza kwa uzuri.
Yeah, but I don't count it. It's a knockout. It was a main issue regarding on the losing legs. Maybe it was the camp that was, maybe the training that took before it was not so quite good. And it was my leg. I was just losing legs. I cannot say it was a knockout. And it was a premature interventions that I saw that night. So, and I believe this will never be the same again. Yeah, but I don't count it. It's a knockout. It was a main issue regarding on the losing legs. Maybe it was the camp that was, maybe the training that took before it was not so quite good. And it was my leg. I was just losing legs. I cannot say it was a knockout. And it was a premature interventions that I saw that night. So, and I believe this will never be the same again.
Indongo amekuja nchini Tanzania kucheza na Hassan Mwakinyo kwenye kuwania ubingwa wa IBA, nazungumzia ubingwa wa mabara, ambapo hapo awali Hassan Mwakinyo alipaswa kupanda ulingoni dhidi ya bondia Rayton Okwiri, bondia huyu kutoka pale Kenya, lakini taarifa zilizotoka ni kwamba amepata majeraha wakati akifanya mazoezi kujiandaa kuja kucheza na Hassan Mwakinyo. Ndio mabadiliko sasa akafanyika, Hassan Mwakinyo akawa amebadilishiwa mpinzani na kupewa huyu Julius Indongo. Na katika rekodi na kumbukumbu ya kawaida ni kwamba Mwakinyo na Indongo hawa washawahi kukutana, nazungumzia mwaka 2021, pambano ambalo lilipigwa tarehe 3 mwezi wa 9 kwenye pambano ambalo lilipewa jina la mabingwa wa ulingo ambalo lilikuwa limeandaliwa na promotion ya ngumi za kulipwa Aba Promotion chini ya promoter Amoma. Kwenye pambano la kwanza hawa wakali walikutana kwenye raundi 10, ubingwa wa ABU, nazungumzia Africa Boxing Union kwenye division ya super weight kilogramu 69, na bondia Hassan Mwakinyo aliweza kushinda pambano hilo kwa matokeo ya technical knockout. Raundi ya 4 tu akawa amemkalisha Indongo. Na kwenye pambano hilo Hassan Mwakinyo alikuwa akitetea ubingwa wake wa ABU, pambano ambalo lilipigwa katika ukumbi wa Ubungo Plaza Dar es Salaam. Dhahiri shairi ni kwamba pambano hili kwake Indongo ni pambano muhimu sana, kwa sababu anakuja kujiuliza kwa mara nyingine tena kuona namna ambavyo anaweza akalipa kisasi kwa kipigo ambacho alikipata mwaka 2021. Indongo sio mnyonge, ni bondia ambaye kwenye tasnia ya masumbwi ni mkongwe tu, ambapo kara yake ya boxing alianza mwaka 2009 na mafanikio kwenye mchezo huu wa masumbwi ameshawahi kuwa bingwa wa dunia kwenye uzani wa super light kilogramu 66 akishikilia mikanda mitatu mikubwa. Anazungumzia mkanda wa IBF International Boxing Federation World Super Light, lakini pia ubingwa wa IBO International Boxing Organization World Super Lightweight na ubingwa wa WBA World Boxing Association World Super Lightweight kwenye kilogramu 63. Sasa mambo yameshaiva, anaenda kupanda ulingoni Septemba 29 mwaka huu, anaenda kujiuliza tena kwenye pambano la kimataifa ya raundi 10 la kuwania ubingwa wa IBA International Boxing Association Intercontinental dhidi ya Hassan Mwakinyo. Anaingia kwenye pambano hili akiwa na rekodi ya kuwa na jumla ya mapambano 32, akiwa ameshinda 24, amepoteza 8, akiwa hana sare hata moja.
Huku akiwa nafasi ya 190 kidunia kati ya mabondia 2068 kwenye division ya Super Light. Ni bondia ambaye ana nyota 1.5. Wakati huo pale Namibia akishika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 9. Anakuja kucheza na Hassan Mwakinyo mwenye jumla mapambano 24 akiwa ameshinda 21 na kupoteza matatu. Tusubiri kuona mambo atakavyokuwa kwenye usiku wa Hassan Mwakinyo dhidi ya Julius Indongo pale Ubungo Plaza, Dar es Salaam.
Yeah, but I don't count it. It's a knockout. It was a main issue regarding on the losing legs. Maybe it was the camp that was, maybe the training that took before it was not so quite good. And it was my leg. I was just losing legs. I cannot say it was a knockout. And it was a premature interventions that I saw that night. And I believe this will never be the same again.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.